May the soul of the departed continue resting in peace as the sleuths work to bring the perpetrators to book. To the political scene now, Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs, Musalia Mudavadi, has called on the people of Mt Kenya region to join together other Kenyans in forging national unity. Mudavadi says the prosperity of the country is hinged on the unity of purpose that will propel development across the nation.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, accompanied by UDA members of parliament from Mt Kenya region, attended a church service at AIPCA in Othaya, Nyeri County, where he appeared to warn the vote-rich Mt Kenya region against supporting the opposition.
Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush.
Mudavadi challenged the region to solidify their support behind President William Ruto, saying he means well for the region.
Saa hii umeona maendeleo imekuja hapa siku kidogo tu. Kwa hivyo nimwambie, mimi nitaendelea kushikana na serikali na itaendelea kuungana na serikali yetu ili inalete maendeleo hapa Othaya.
Sisi ndio tulichagua serikali na William Samoei Ruto ametupatia chochote ambacho tulikuwa tunataka kwa serikali. Kwa hivyo hii serikali ni yetu. Wewe unaweza toka kwa nyumba yako uachie mtu mwingine? Si nyumba ni yako? Unaweza potea uachie mtu mwingine? Sisi kama jamii ya Mt Kenya, hii serikali ni yetu na tutakaa kwa serikali yetu na tutashikilia na tuombee serikali yetu, kwa sababu huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa.
We love you, Lord Jesus. Meanwhile, a section of church leaders and business leaders in Narok County has cautioned politicians against propagating tribal politics, terming it a threat to national cohesion.
Ombi langu kwa Wakenya wote, especially viongozi wetu, neno la Mungu linasema there is power in any spoken word. Katika hali ya kunena neno kuna nguvu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba watu wasiongee matamshi ambayo yatalete mtafaruku katika umoja wetu.
Wachunge sana mdomo, wasiongee mambo itakuja kuleta furugo na tamaa vitu na vitu za nchi. Unataka shamba, mwingine anataka hii, anataka hii.
The opinion shapers, led by Reverend Alex Jugona of the Kenya Assembly of God, regretted that some politicians have been fanning divisions along tribal lines ahead of 2027 general elections.
Kitu ningependa kuhimiza serikali ni kwamba tunaomba heshima kwa viongozi wa hii nchi yetu, kwa sababu wakiweka heshima nchi itasonga mbele.
Gichuki Wachira, Sunday Express.